Ambaye iko mbali na karibu. Mungu ni jibu letu, na kwa wale ambao wako wanatufuata kwa mtandao, tunawatangazia kwamba Mungu ni jibu ya mahitaji yao, sababu ule Kristo ni yeye ndiye anatuonesha wapi tunaweza kupita na wapi hatuwezi kupita. Anatuangazia kazi ya wapi tunaweza kuyafanya na ya wapi hatuwezi kuyafanya. Anatuambia katika maneno yetu tunapoongea, anatupa maneno ambayo yanaweza kutuliza wengine, si maneno ya kubomoa. Inakuwa regrettable, mtu anakuja kwako anatarajia atapata kitu ambacho kitamsaidia, lakini unaenda unasema kiapata hivi. Eske wale watu hawako? Hawako watu ambao wanakatisha wengine tamaa. Unaenda ona mtu anaongea zaidi sana. Ninazoea kuwaambia watu tukwe tunaangalia sana nini tunaongea wakati tuko katika kasirani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninakasirika ninaongeaka namna gani? Tuwe tunaangalia nini tunaongea wakati tuko katika nini? Kasirani. Sababu Mkristo senye nakasirika, unajuaka kweli kweli kama huyu mtu anaokoka ama kama afanye nini, haokoki. Sababu pale unapata picha yake halisi, hekima ya kujizuiza anashinda na anaanza sema vya maneno vya patapata hapo. Kama tu utakamata pale, haujue kwenye nilitokaka ukalala. Ha! Sije panakuangalia huyu haiko Mkristo wa umesema nini? Umeongea nini? Wakati tunakasirika tunaongea maneno ya aina gani? Wakati wengine wanafanya kitu kizuri unaongea neno gani? Na wakati wanafanya kibaya unaongea neno gani? Hii hekima ya Mungu ndiyo tuko tunaomba Mungu aweze kudote kila mmoja ili tuweze kukontrole vyenye tunafanya, sababu Kristo ambaye tumepokea yeye ni mwanga, ni nuru yetu. Hatuwezi kuonekana tena katika mambo ya giza, lakini tunaonekana katika mambo ambayo ni nuru, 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 nuru. Tafuta kile ulichoomba Mungu na ngoja Bwana atende kwa wakati wake. Umeomba mume na mwingine ameomba mke, subiri, ngojea Mungu atende, sababu ukakosa patience itaacha unaenda ingia mzambi yenye haungeliingiaka nao. Kukosa uvumilivu inaweza acha unakosa baraka zenye ungeliweza kupata pale mbele. Nilikuwa na dada yangu banakuya banamdote bien, walipomdote wanaleta mali yote. Sasa kama bwana naye alijikorogaka kule namna gani, akabebesha mimba. Alipobebesha mimba, sibasha dote huyu mara moja ule kule anajikaza cha kule kuko mashakwa dote, mimi nimekuwa na mimba nena heroka. Akumbe bwana alikuwa kana napenda mwenyewe alifaka nini?
Mwenye alidotaka anaanza jicompliquer kuui mpaka akatoka hapo. Tuko tunatayarisha mariage, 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 bakaficha ile siri. Nikasikia mama akaleta super, hii njo cadeau yenye nitatoleaka msika wangu super. Na bamere wanapenda manguo, leta super, très bien. Lakini tulikuyaka stuka musika shati hakulagaka moto, tunastuka moto ashajilungisha ashaenda. Akumbe alisikiaka bwana, usipoprofite ule mwenye alikuwamo ashatoka, uprofite ukuye mubunyumba ile kaacha, anatoka kule na hana mimba, anaheruka anaenda kwenye bwana na mama nati isi pero kaionaka sile tulikuwa tushatayarisha vibakuli, hatuwezi leta vibakuli baya himbegeti hawezi leta himbegeti baya nini hawezi. Donc ile iliacha oli akuwe na moyo wa subira kusema pana, we Mungu wenjo tatatua. Kama ametoka ni we Mungu ndio umeruhusu, lakini unipatie njo moyo wa kuvumilia hiki kikombe, na nitaendelea kuombea huyu mume kusudi tu hii agano itimilike. Akashipeleka na anakosa yote mpaka sasa hayatengenezaka mpaka sasa, na super ishakavaleo tutaipeleka siku gani? Atengeneze tuitafute. Hii ninaleta hii mfano kukutafuta kukuambia kwamba kuko vitu vyenye unaweza kuharibishia munjia na ungelivipata pale mbele. Tuwe na moyo wa namna gani? Subira, vumilia. Hata wanasema bwana, umekuwa na miaka ngapi? Aha, uone vesis. Vumilia na ile vesisa tu atakuyaka le panier circule encore. Mungu atakufika kako tu. Wewe uvumilie na ujichunge, ukuwe na reputation yako namna gani? Yenyeko ya mzuri, Mungu atakufika hako. Na nyie bagarso mukuwe na Mungu naangalia miaka iko inaenda, mutayarishe mambuzi mbio mbio, wasika wiko wana bangoya kusudi ile agano ipate kufanya nini? Vajene muko humu si bakuye, les jeunes filles bakuye, hawapendi kuolewa, hawapendi kuolewa. Les jeunes filles bakuye, bakuye. Mungu akubariki. Mwaka hii upye mwaka 2027 isipite. Mungu akamilishe ile yenyewe nimesema, sababu yeye ameonyesha ni haja ya moyo. Na utunze tabia. Utunze tabia na upende Mungu, Mungu atakukumbuka. Neno la pili linasema kwa siku ya taabu yetu Bwana atatuficha kwa maficho yake. Wandugu, vyenye vinatupitakako ni vya mingi. Nitete Mungu kama hauko. Kuna watu wanatupiganisha mchana na usiku, na kuna watu ambao wakakupatia dominate ya macho ya kiroho uone wenye biko wanakupiganisha, hautatokeaka na mwako. Ni wengi maadui wenye wanapendaka uanguke, ushindwe, ushindwe, usiwezake na kimoja. Kuko wenye walikuwa kama nakufurahia na uko unavala maviato ya shanje shanje, kisha yake unakuwa sujet mu quartier, si viko huku viko wanajishindwako. Kuna na wengine akasikilia mtu huruma, anamsaidia, lakini anaenda sema Kama haiko mi, kumbe baumu bashakufia hapo. Watu anakuwa na moyo wa kusaidia, lakini anakuwa sasa ile usaidizi yenye alileta tena anakuwa mwenye ataumiza mwenye alifanya nini, mwenye alisaidia. Sababu wakati nitaenda sikia nikisi par exemple huko mwenye aliniuzia hii veste, mara naenda sasa, pastere ule kama singeuliza kile veste, kumbe anavalaka nini, mnaweza sinye nitaenda prendre ile na mimi kabisa kitanijenga. Tenda mema, nenda, hapana kuangalia nyuma, na usingoe na shukurani. Zaidi sana wengi tumewatendea mema, lakini na kukia shukuru habaku yake. Usijali ile, waendelea na kufanya nini? Na kutenda mema. Uko unaandika historia, uko unaandika nini? Historia. Baba yangu alikuwa ananiambia, anasema yeyote mwenye utakutanaka naye unakuta iko na besoin ya kitu fulani, mupe. Na mie ile roho nishakaivala, hata sina kitu, ukaniomba useme basi, nikaona tu huyu iko na besoin ya kitu fulani, kama niko na sensa ndakupa. Basi sema ndimukuye leo zina wanaweza kuya badisie. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile moyo ndiye tunaomba, sio wote tuvae moyo ambayo ni wa kusikiliana nini huruma, na tupate kusaidiana mwengine kumwengine, sababu tusiposaidiana na tutaonekana na kusomeka vibaya, si venye tuko natangaza huyu Kristo ambaye ni njia, ambaye ni nuru ya maisha yetu. Na wakati unaproteje mwingine contre kitu fulani, itakuwa ni Mungu anatumika ndani yako kusudi usiweze kupatwa na kitu fulani. Sio unaenda mshamba unarudia muikomanda muko mutu mwenye aliniambiaka vametre wa mupori wana mkutano, anatafuta sema ati anakimbia, wanamwambia mwingine, kumbe niko kule naasha hivi hivi katikati, anambia shimama pale, wewe unawaza unakimbia nini? Unakuyaka, unafanya makazi yako muishamba, unalala na hapa na shina tuku muishamba. Kimbia ano, ulisema unakimbia, kimbia kama iko wewe. Akumbe na naendaka anarudia, viko wana étudier mouvement yake yote. Mungu anamuficha kwa maficho yake. Ingawa simba zilikuwa zinamuona, lakini meno nafanya nini? Kinywa nafungana. Ingawa walozi walikutafuta wakule nyama yako, lakini leo unaishi. Tuna ile ushuhuda hapa, kunaweza kuwa na mwenye muisimwa aligonjwa, wanakuwa nasema hautakucha, hautakucha, lakini leo uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hai, ina maana ya kwamba Kristo alikuficha kwa maficho yake. Uko unaenda Butembo, unarudia, unaenda Bunia, unarudia, unaenda mshamba yako, unarudia. Toi, tu crois que tu es expert? Unawaza uko expert? Ni Mungu tu anakuficha, anakufunika. Wengi tumewapoteza katika familia, lakini wewe muisimwa Mungu alipenda na ueneze kusimwa ya mu 2026. Alors haiko kitu kya mzaha. Sababu kwa nini tulileta hizi somo? Tunaishiki tu ni neema ya Mungu. Hatuko sawa watu wa fazi zingine, tureconnaître ile kumungu ya kwamba kuishi kwetu hakungelikuwa Mungu kama hatuko. Kama hatuko. Kama hatuko. Alors jua ya kwamba ile shukurani yenyewe utakuya nayo. Uko na shamba ya kakao, uko unaenda unafanya nini? Unarudia. Nawaza wakati yenye tulileta asante za mwaka, tuliombea hii mwaka tukisema Mungu, hii mwaka tena watu waende kumashamba zao, kusikue hata kitu kenye kitazuia tusivune. Hamuko mnavuna? Hamuko mnavuna? Muko napanda bimwindi vinakoma. Niko na vionako huku bimwindi biko naniletea vya patapata hivi. Mtu anashindwa kukula chimuhindi, unashindwa na kuchebane. Mbolewa ishakuwa mshamba ya tro. Mnawaza ni nguvu yenu? Alors angalia namuna utakuya shukuru. Mwenye iko na shamba ya kakao, hatutagawa cette fois-ci ma msitungoeleko hevera. Enda nunua kavera kufranga yako yenye Mungu alifanya nini? Alikupa, leta hapa kakao dimanche. Tukaone na tukaombe, tuseme Mungu, hata kilimo hakiafika, saison haiyafika, huyu njoo ana reconnect, saison iko na kui munalu kwenda mbali. Maragi si isha komala. Mukuna nyamaza. Maragi haya komala. Ehe. Enda nunua kavera kufranga yako tuone madesu. Yawa. Tuombe ile madesu tukisema Bwana, hii madesu imetoka mshamba. Tuliombea ku 2025. Tunasema mashamba zetu zitulime na tuvune na hawatusumbue. Na kwa kweli tuko tunaenda tunarudie bila kutusumbua. Kwa Isa ninawapatiaka kila siku example ya babangu. Yeye amefanya leo ni seta haya ingia kama shamba yake. Wewe uko naingia hapo. Uliletea Mungu nini? Mie na babangu seta njoo hii, na mimi niko na mamiti za kakao niko nazo. Meseta njoo hii, si ingia kama mie mshamba wangu. Nilisema nitaenda hapa sasa, nilikuwa mkonje, ninafika mreshamba nikarekufa oga, nikarudia na siafika na kwenye riko. Alors woko unaenda unarudia, unaenda unarudia. Unaweza kwa nguvu wako? Ni neema. Iko neema. Acha neno hili wanasema hata hapa mahali tulipo inaweza haiwezi kuzuia. Hapa tunaweza waza tuko mvile. Ha, tuko mvile Komanda. Ha, shie inaomba nihamie Komanda, njoo kwenye nitoke Mukasela, hawa watu haiko kidogo habakuingiaka muhimu gini. Habakuingiaka. Mnaweza bana tushindwa hapo. Ni Mungu anatufunika. Mungu anafanya nini? Anatufunika. Nitakusihi usimame. Simama kwa miguu yako ili tupate. Unaomba Mungu, simama, pana kunireve. Simama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kila mmoja anaangalia vyenye Mungu amefanya mu maisha yake na anaendelea. Unaomba Mungu kumshukuru kwa maneno, ukimwambia Mungu umenitendea hiki, Mungu umenitendea hiki, na hii si mwa yenye nimefikamo. Ni maombi yangu ni kwamba 2027 niingie. Enda kwa maombi, Sema kwa maneno, enda kwa maombi. Sema kwa maneno, enda kwa maombi. Sema kwa maneno, omba Mungu. Hapana kuniangalia, jiangalie mwenyewe. Angalia vyenye Mungu amefanya maisha yako, uombe. Siseme uniangalie, angalia maisha yako na ujiconnecte na Mungu, ukimwambia Mungu, nimefanya nini kusudi nipate kuishi? Nimefanya nini kusudi nipate kuishi? Wengine waligonjwa, wengine walikufa, lakini mimi niko hai. Nimefanya nini Seigneur? Nimefanya nini Seigneur? Omba ule Mungu, omba ule Mungu, omba ule Mungu ili akupatie tena nguvu kwa siku ambazo zinabaki, siku yenye inabaki kwa hii mwaka ya 2026. Bwana kukutane, Bwana kukutanishe, Bwana kukutanishe, kwa sababu mawimbi za vita ziko zinatanda, kuna mawimbi za vifo ziko zinatembea, lakini Bwana, ambia Bwana akufiche, ambia Bwana akufiche, sababu ni yeye ndiye nguvu yetu, ni yeye ndiye tegemeo letu. Enda kwa maombi, enda kwa maombi, ukishukuru Bwana kwa yale ambayo ametenda, ukishukuru Bwana kwa yale ambayo ametenda. Hakika iko mwema kwetu. Haingelikuwa Mungu kama hauko, haingelikuwa Mungu kama watoto wako hawako, haingelikuwa Mungu kama hauingiake mshamba lako, haingelikuwa Mungu huduma yenye uko unafanya kama hauko unaiweza, lakini uko unaiweza sababu Mungu amekusindikiza, Mungu amekusindikiza, Mungu amekusindikiza. Shukuru ule Bwana sababu ametenda kwako. Shukuru ule Bwana sababu amekuonekania, Alfa na Omega ya maisha yako. Shukuru ule Bwana na acha Bwana ule atimize yale unayeyatamka leo, inayeyatamka leo. Akuonekanie Bwana wa mabwana, akuonekanie Ebenezer katika maisha yetu. Bwana, asante. Wana wako wako wanakuomba na kukushukuru kwa yale ambayo uko unatenda. Kwa kweli haingelikuwa wewe kama basi hatuko, lakini pamoja na wewe, wewe unaendelea kutulinda, unaendelea kujiinspire kwetu, unaendelea kutupa umoja. Tunasema Bwana upewe sifa, tunasema Bwana upewe sifa. Asante Yesu. Merci Seigneur pour votre protection. Hakika uko mwema kwetu, hakika uko Mungu wetu. Tuende wapi isipokuwa kwako? Tuende wapi isipokuwa kwako? Yo nde ekimelo na biso, yo nde tata na biso, yo nde nyonso mpo na vie na biso. Tokende wapi Shilo? Merci Seigneur. Jibia ule mama, jibia ule baba, jibia msichana yule, jibia kijana yule, jibia mtoto yule. Asante Yesu, asante Bwana. Shangilia kwa makofi makubwa na acha yale ambayo umeyaomba Bwana yakamilishe kama Alfa na Omega ya maisha yetu, na tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.